Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number one.
Ndo mambo vipi Mwana FA?
Poa poa mzazi.
Kwa sasa hivi naweza kusema kwanza hongera sana kwa hatua ambazo umeweza kupiga especially katika upande wa biashara. Hongera sana kwa
Asante sana mzazi, nashukuru. Unajua mapambano.
labda ugusie kidogo kwanza kuhusiana na hii product yako ya Fine by Falsafa.
Hiyo ni brand ya body spray. Wazo ni kwamba nchi zetu hizi tunazokaa, unajua kitu kama body spray bado tunakichukulia kama anasa, wakati ni kitu kwa sababu ya hali ya hewa zetu ni kitu ambacho kinastahili kila mtu kuwa nacho, yaani ni necessity, sio luxury hata. Kwa hiyo wazo lilikuja hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na kazi ya kwanza kuwaelewesha watu kwamba bwana, hiki ni kitu ambacho unakihitaji, sio kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo naona mwitikio ulikuwa mzuri na watu, hakuna mtu alikuwa anafikiria kufanya biashara hiyo. Tuna nyimbo nyingi za body spray na deodorants hapa, lakini zote ni za kigeni. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatengeneza kutoka hapa hapa, ambayo ni kitu kilikuwa kinatakiwa, was long overdue, kwa sababu watu wanapenda kusapoti biashara zao.
Aha.
Ingekuwa amri yetu tungekuwa tunatumia tu vitu vya Afrika Mashariki, yaani nikikosa kitu cha Tanzania nitatumia cha Kenya ama cha Uganda and that's it.
Okay.
Lakini tunafanya kununua vitu vingine kwa sababu hatuna viwanda vya kutosha. Ndio sasa tunatengeneza nchi za viwanda, Tanzania viwanda, Kenya viwanda na kadhalika.
Na una mipango labda ya kuweza kufikisha hii bidhaa hapa Kenya?
Yes. Nafanya mazungumzo na baadhi ya watu ambao wako kwenye biashara hiyo Kenya. Rafiki zangu wengine walikuwa wananisaidia, na nafikiri ndani ya 2-3 weeks hivi nitakuwa najua mbivu na mbichi. Lakini nafikiri iko yanaenda vizuri kusema kweli. Nafikiri iko ndani ya uwezo na tutafanya Kenya.
Okay. Siku zote Mwana FA, wewe ni msanii ambao una stand out, umenawiri kiakili, wewe ni msomi, wewe ni mwanamuziki ambao una content sana katika uimbaji wako. Na pia ukijilinganisha Mwana FA wa miaka 10 iliyopita na sasa ni tofauti, kwa sababu siku hizi hata kututumua misuli,
Ilikuwa muhimu.
Mtu akiangalia picha yako ya zamani na sasa hivi anaweza akashangaa sana.
Unaweza kusema sio mtu yule yule.
Ilikuwaje? Nini ilikuinspire uingie kwenye gym?
Sukuma eh?
Kamwili kalikuwa kananikera, kalikuwa kadogo sana, pengine ambapo ungekuja ungeweza kunipeperusha. Sasa ilibidi sasa bwana, mimi nawekaje miguu yangu chini bila kupeperusha?
Aha.
Wakati mwingine look nayo unajua inauza. And I feel good right now, tofauti na nilivyokuwa najisikia zamani. Lakini nilikuwa siwezi kula, naweza nikakaa kutwa nzima na kula biskuti tu na maji, naendelea na shughuli zangu.
Lukuluku.
Lakini sasa hivi leo I eat man.
I say noma sana.
Mzazi, unajua ukiwa hapa tunaenda kupiga makanze mbili, ugali mbili.
Kabisa. Alafu pia hongera kwa kuwa baba mwema. Wewe ni mtu ambaye pia ni umeweza kumuonyesha mtoto wako, umemweka wazi mara kadhaa, ni kitu ambacho by the way tunakuweka kupatia hongera pia kwa kufunga ndoa, yani salute sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana. Wako wawili wanafanana kama korosho.
Yaani wamefanana na wewe kabisa. Alafu
Bwana, asante sana.
hivi unajisikiaje sasa hivi kuwa mtu ambaye yani kuna watu ambao wanakuangalia kama baba, yani watoto wako? How does it make you feel?
It feels very good actually, kwa sababu yani ni feeling ambayo kama hakuna mtu anakuangalia kama baba huwezi kuipata. Hakuna mtu yoyote anaweza kukuelezea alafu ukamuelewa moja kwa moja. Yani sijui nikuelezeje, huwezi kuielezea, lakini ina feel vizuri kweli. Alafu ile unavyomuona mtu anakuwa anakutegemea wewe kila kitu, hawezi pengine hata kwenda kuoga, utamwambia saa ya kulala, hawezi hivyo mpaka wewe kila kitu.
Okay. Hivi juzi Jaguar alitoa kauli fulani ambayo haikuwapendeza Watanzania wengi sana, ikiwemo pia wewe ambaye uliingia kwenye mtandao na kuweza kutoa comment zako. Unazungumziaje kauli ya Jaguar na lipi ambalo unaweza ukamwambia Jaguar na Wakenya kwa ujumla?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona ni kwamba tunawaza tofauti, kila mtu anaona anaona, lakini hiki sio kitu. Nilimsikiliza Rais Uhuru alivyokuwa anazungumzia, hiki ni kitu ambacho hakiko ndani ya control zetu. Yaani haijalishi mwanasiasa atasema nini, haijalishi nani atasema nini, lakini huwezi kuitenganisha Kenya na Tanzania, ukamzuia Mkenya kuingia Tanzania kufanya anavyotaka na Mtanzania kuingia Kenya kufanya anavyotaka. Ni vitu ambavyo tu pengine watu watakuwa wanaifanya kwa ajili ya kuombea kura na nini, Lakini knowing people the way I do, kwa mfano Jaguar, mimi ninavyojuana naye sifikiri kama anawaza hivyo moja kwa moja. Nafikiri ilikuwa heat of the moment, labda kuna vitu vilikuwa vimetokea vikamwasha moto hivi akalipuka, lakini siamini kama hivyo ndo anavyowaza. Sijaongea naye si ili ilivyotokea, but naamini moyoni mwake anajua kama hawezi kutuzuia sisi kuingia Kenya, na kama ambavyo sisi hatuwezi kumzuia yeye na mkenya yeyote mwingine.
Na unasema rapa mkali zaidi ni?
Rapa mkali Afrika Mashariki, haijalishi anatoka nchi gani, mimi naamini kwamba Nyashinski ni the best rapper wa East Africa right now. Konde waimbaji, naamini Sauti Sol ndio wanatengeneza muziki unakata across Afrika Mashariki na muziki mzuri ambao unasikilizika kuliko watu wote. Wanatengeneza hits back to back.
Okay. Finally umeachia bonge moja la goma ambao ndio gumzo. Chukua hii nafasi kuizungumzia kazi yako mpya. Wewe endelea tu.
Yeah. Wende ni track fulani ya hip hop. Mimi nimekaa almost miaka 2 bila kutoa ngoma na kila watu wanafanya wanavyojisikia na ni haki yao. Lakini direction ya muziki ambao mimi nilikuwa naufanya back then naona kama inapotea. Haifanyiki vizuri sana, pengine haufanyiki vizuri sana au haupei nafasi inayostahili, lakini all in all, nikafikiri kwamba we have to keep these kids in check, wajue kwamba bwana, this is how hii inatakiwa kuwa, inatakiwa kufanyika.
Ndio.
Na nashukuru watu wameipokea ni bila kulazimishwa, hakukuwa na kampeni, hakukuwa na hype gani, sijui watu wamewekewa track wameipenda wenyewe. Na hapa ninapozungumza nimeikuta kwamba ni number 1 kwenye trending za YouTube.
Aha. I say noma sana.
Alhamdulillah, sijawahi kuwa na hype ya namna hiyo kwenye social media na kwenye traditional media hali kadhalika, naona kitu kinaenda hivyo hivyo, they've been calling and all.
I say.
Na nashukuru ukipata nafasi, mimi mpenzi wa muziki, ukipata nafasi kwamba watu wana appreciate muziki mzuri ambao mimi kama mpenzi wa muziki ningependa kuusikiliza, ni kitu cha kushukuru, kwa sababu sasa hivi kila kitu kimeshakuwa biashara, siasa zimechanganyika sana. Wakati mwingine track nzuri zinakosa nafasi, wakati mwingine track za kawaida sana kwa sababu ya hype zinabebwa.
Naam.
So ni kitu cha kushukuru.
Kweli kabisa.
We've been lucky this time.
Kweli. I say. Asante sana kwa kuongea na sisi. Labda neno lako la mwisho kwa Wakenya unawaambiaje mafans wako?
Niwaambie kwamba bana, East Africa ni moja, siasa zote zitakavyokwenda, lakini East Africa ni moja, muziki wetu ni mmoja, tamaduni zetu ni sawasawa, na huu muziki haukufika hapa wenyewe, umefika hapa kwa sababu umesapotiwa. Kama tungekuwa tunaimba wenyewe bila support ya watu, ingekuwa kwamba tunaimba bafuni, tuna rap, tukitoka tunaendelea na shughuli zetu, tunaendelea zetu kazini bank. Lakini watu wamesapoti, watu wamelipa kuangalia muziki na kuusapoti na kufikisha hapo ulipo. Mahali tulipofika ni pazuri kusema kweli, we making history.
Aha. All right.
Kwa hiyo waendelee kusapoti muziki mzuri, kwa sababu hicho ndio ambacho sisi tupo hapa kukifanya.
Asante sana Mwana FA kwa kuweza kuongea nasi live kupitia kwenye Mambo Mseto.
Asante for having me, mzazi.